Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Serikali ya Tanzania imetakiwa kutilia mkazo katika sheria ndogo ndogo za kuzuia matumizi mabaya ya pombe kutokana na swala hilo kuendelea kupuuziwa na watu wengi, huku jamii ikijisahau kuhusu madhara mbalimbali ambayo baadaye hugeuka kuwa athari kwa taifa zima. Hoja hiyo imetolewa leo na mtandao wa kupingana na matumizi ya pombe nchini Tanzania, ambapo athari mbalimbali za matumizi mabaya ya pombe yameendelea kushuhudiwa nchini bila swala hilo kuonekana kama ni janga kama yalivyo majanga mengine nchini.
Pombe imekuwa inazagaa kila mahali na inatumika bila wasiwasi. Serikali yetu ilifanya vizuri kutoa sera mbalimbali au sheria ndogo ndogo zilizoweza kuzuia matumizi mabaya ya pombe. Kwa maana kulikuwa na muda wa kufungua baa, muda wa kufungua grocery, na grocery nyingine zilikuwa hazitumiki kabisa pombe. Lakini sasa imefikia mahali kwamba pombe zote zinafunguliwa wakati mmoja, kuanzia asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Wengine wanatoka kazini, wafanyakazi wanakunywa pombe wakiwa katika ulevi unaosababishwa na pombe. Sasa sisi kama taasisi hii tumeona kwamba kuna haja ya kuwa na nguvu za pamoja, kuwa na mshikamano wa pamoja na sauti ya pamoja, ili kuweza kuzungumza jinsi gani tunaweza kupunguza matumizi mabaya ya pombe.
Ikumbuke kwamba pombe inapotumiwa ndivyo sivyo. Ni sasa na dawa nyingine ya kulevya au dawa yoyote ile hata ya matumizi ya kumtibu binadamu. Ukitumia chloroquine 4 4 mara 2 au ukitumia 5 5 mara 4 ni tatizo. Kwa hiyo sisi tunachozungumzia ni matumizi mabaya ya pombe.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Ilala imetaja upatikanaji wa taarifa kwa watu wote kama moja ya nyanja za kimaendeleo katika manispaa hiyo, ambapo kwa kufahamu umuhimu wa kutoa taarifa kwa wadau wa maendeleo wa manispaa hiyo, imeahidi kutoa kipaumbele katika swala la upatikanaji wa habari bila matatizo. Hayo yameelezwa mapema leo Ilala jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa jarida la Sauti ya Ilala, ambapo litakuwa likitoa taarifa mbalimbali za manispaa ya Ilala kila baada ya miezi miwili, ambapo kijarida hicho kitakuwa kikisambaa nchi nzima na nje ya nchi.
So tukasema kwa kuwa tuna gazeti hili ni vyema na lenyewe tukaliboresha. Kwanza tuliondoe kuwa gazeti la ndani, liwe ni gazeti kama gazeti lingine, magazini nyingine zote. Kwa maana sasa iwe na habari nyingi za halmashauri, lakini tushirikishe na wadau. Kwa maana mwanzo ulikuwa na gazeti la ndani, tunachukua fedha za walipa kodi tunatengeneza gazeti hili na tuna circulate. Sasa tutumie wadau, watu watangaze biashara humu ndani, tupate fedha ambazo zitatumika kuweza kuendesha gazeti hili, lakini sio kuendesha tu gazeti, lakini vile vile zile za ziada zitarudi kwa shughuli za maendeleo.
Katika Ilala watajifunza vitu vingi kwa sababu tumechukua maeneo mbalimbali. Hata kwenye gazeti letu sasa hivi tunaona hapa wakina Chidi Chuma Benzi hao. Tunaambia vijana ambao wanafanya biashara zao Ilala na wako katika michezo yao ya kila siku. Lakini pia kuna biashara kwa mfano machinga tunao ndani ya Ilala. Kwa hiyo vijana nao wataangalia, wataonyesha eneo gani la kufanya biashara zao kihalali tofauti na zamani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam na watumiaji wa barabara ya Morogoro wameendelea kukerwa na suala la ukosefu wa kituo maalum cha abiria kusubiria gari kutokana na matengenezo ya barabara hiyo yanayoendelea kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Tangu kuanza kwa ukarabati na utengenezwaji wa barabara ya magari yaendayo kasi, kumekuwa na ukosefu wa usalama wa abiria katika barabara hiyo, swala ambalo limekuwa likilalamikiwa mara kwa mara na wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Kituo hiki hakina msimamo, najikuta natembea naenda darajani, narudi hapa, naenda kule, magari yani sehemu yoyote unapanda, ni usumbufu tu.
Tatizo hili unafikiri limesababishwa na nini?
Hili tatizo limesababishwa na ujenzi wa barabara yani, kwa kifupi yani, kwa sababu tangia barabara zinaanza kujengwa na vituo vyote vimekufa.
Kama mkazi wa jijini, hali hii unaionaje?
Yani ni kero na imekuwa ni usumbufu. Yani naweza nikasema natoka hapa naenda Kariakoo nikatumia masaa 2 au masaa 3 mpaka nirudi. Kwa hiyo yani imekuwa ni usumbufu wa hali wa juu.
Yaani cha kuzungumzia mimi mwendo mbinu tu hapa barabara endelee faster kwa sababu hadi kichangu kama juzi Edi Mpela kagongwa na pikipiki hapa hapa yani. Sababu yote tu kituo hamna kituo, lakini kituo kingekuwepo matatizo hayo yasingepatikana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika nikutakie wakati mwema.